Idadi kubwa ya wakulima eneo bunge la Voi katika kaunti hiyo wamezidi kulalamikia ukosefu wa maji ya kutosha kuendeleza kilimo baada ya mto Voi kukauka kufuatia ukosefu wa mvua. Wakulima wengi sasa wanakadiria hasara kutokana na hali hiyo, kama anavyotuarifu Keith Simiyu.
Kukauka kwa mto Voi ambayo imepelekewa na kiangazi ya muda hapa katika kaunti ya Taita-Taveta imepelekea wakulima hapa Ore Kaloleni kuweza kuathirika pakubwa, kwani walikuwa wakitegemea mto huu kuweza kusaidia kunawiri mazao yao na kilimo chao, na ila kufikia sasa tumeweza kuona zaidi ya miezi 6 imepita tangu mto huu kuweza kukauka, na wengi wa wakulima hapa basi wamezidi kuathirika pakubwa. Ni miongoni tu maeneo ambayo huzalisha chakula kwa pakubwa hapa Voi, ila kufikia sasa wengi wa wakulima wameweza kuweka majembe yao chini na wakasema kwamba kufikia sasa hawatakuwa wakiendeleza kilimo hadi ambapo hali ya anga basi itaweza kubadilika. Tumeweza kuzungumza nao na hii hapa tu baadhi ya hisia zao kutoka eneo hili.
Hii mto imetuathiri sana kama wakulima. Maji, ile maji tunapata kidogo ina chumvi. Sasa mmea unaharibika, mmea haukui. Tungeomba tu serikali ingie kati tusaidie watu wale wanachimba mchanga hapa na matofali waondolewe ndio wapande miti. Hapa kilimo kilikuwa kizuri sana, hata magonjwa kwa mmea hayakuwa mengi, maana maji tulikuwa tunapata kwa wakati na tena maji haikuwa na chumvi.
Kabla venye kulikuwa na mvua, maji yalikuwa mengi, hata ulikuwa unaweka tu machine kwa saa zingine hata hutumii machine, ni mvua tu, hakuna gharama za petrol ama nini, yaani ilikuwa iko sawa kabisa. Mali imefika imekuwa kugumu sana.
Kama serikali ingefuatilia, kama hapa kwa mfano, hawa wakulima wawili watatu walio na mashamba watobolewe borehole, mashamba mawili matatu watobolewe borehole, mashamba mawili matatu watobolewe borehole. Mimi nakwambia watu watatoka manyumbani na warudi mashambani.
Tatizo ya kwanza ni maji. Sasa saa hii mafuta ya bei. Sasa kama mwenye wakulima ako chini haina pesa vizuri, mimea yake itakauka kwa sababu ya mafuta. Sasa mafuta ukipanda kama umeweka maji na madudu nayo, ukiweka nini mimea kama mahindi, hiyo mahindi yote itakuliwa na wadudu.
Ndio hisia ambazo zimeweza kutolewa tuna wakulima kutoka eneo hili la Ore hapa Voi, ambao wanasisitiza kwamba kuna haja ya serikali ya kaunti pamoja na serikali kuu kuweza kuwashika mkono na kuweza kuhakikisha kwamba basi wakulima eneo hili wanaweza kusaidiwa kuweza kupata angalau maji eneo hili ili waweze kuendeleza kilimo chao. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo hili la Kaloleni, Voi, kaunti ya Taita-Taveta, jina langu ni K Simiyu.